Film, lakini nilikuwa nashangaa yeye, yani si unajua kama mwanaume lazima unakuwa na film, lakini yeye alikuwa ni yani zikawa zinanizidi, naambia bwana tufanye tu. Ananiambia hapana, wewe ni mwanamke ninayekupenda mpaka nitakapokuoa ndio tutafanya tendo la.
Imekuwa ni vigumu mwanaume
Kiukweli bibi yangu alifurahi sana.
na hapo hamjawahi fanya miaka 3 sasa, hamjawahi kufanya kabisa, ni yani mnaishia romance tu.
Yeah, tuje kufanya ile tendo la ndoa kabisa. Yani tunaloishia ni romance tu. Yani tendo la ndoa hapana, hatuje kufanya.
Uchumba uliodumu miaka 3.
Yeah.
Okay.
Na mimi niliona ni mwanaume tofauti sana na wanaume wengi.
E bwana, karibu tena katika channel yetu ya AMaizing TV. Leo tupo nyumbani kwa mwanadada ambaye mwanadada ataenda kutusimulia kisa kizuri kabisa, mambo ambayo yamemkumba katika ndoa yake ambayo mpaka sasa imekuwa ni kizaazaa, ndoa ambayo ilifungwa kwa mashamsham na sherehe za kutosha, lakini sasa imekuwa ni shida, imekuwa ndoano. Wewe ambaye hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare upate notification soon habari zetu zitakavyokuwa hewani. Dada ya mambo vipi?
Poa.
Labda dada, unaweza ukajitambulisha kwa majina, unaitwa na?
Kwa majina naitwa Kincha Alberido Mwanamwimba. Nimetokea Msumbiji, ni mzaliwa Msumbiji, lakini nimeishi sana Tanzania.
Okay, umezaliwa Msumbiji lakini umeishi sana Tanzania.
Ndio.
Okay, sasa labda unaweza ukatuambia kwamba toka ufike Tanzania na ndoa yako ulivyofunga mpaka sasa imekuwaje? Unaweza ukatusimulia kidogo?
Yeah, kwenye ndoa yangu naweza nikakusimulia. Nilikuwa na mpenzi wangu ambaye anaitwa Ronald. Tulikaa sana kwenye uhusiano bila kufanya chochote, kufanya tendo la ndoa. Tulikuwa tunatoka outing, lakini tulikuwa tunaishia kufanya romantic. Yaani tunafanya ile romance tu bila lile tendo. Alikuwa anasema kweli nilikuwa napata film, lakini nilikuwa nashangaa yeye, yani si unajua kama mwanaume lazima unakuwa na film, lakini yeye alikuwa ni yani zikawa zinanizidi, naambia bwana tufanye tu. Ananiambia hapana, wewe ni mwanamke ninayekupenda mpaka nitakapokuoa ndio tutafanya tendo la.
Imekuwa ni vigumu mwanaume yani kuanzisha mahusiano afa akavumilia zaidi ya wiki kwamba mjafanya, lakini huyo alikuwa anavumilia muda wote.
Yeye alikuwa anavumilia. Tena sio, yani huyu niseme kama mwaka mitatu tuko kwenye ule uchumba tu, na alikuwa anavumilia. Kwa hiyo basi alikuwa akinishikashika nini vile. Basi hadi kuna wakati nisitake kusema uongo, unajua kipindi ilifika nikashindwa kuvumilia, nikabidi tu nitafute mwanaume mwingine wa pembeni, nikakutana bila yeye kujua, na hajawahi kujua iko kitu mpaka leo. Basi ila alikuwa
Hebu kwanza nikukatishe. Kwani yeye mlivyokuwa unamwambia bwana leo mimi nahitaji, alikuwa anasemaje labda?
anasema mpaka tufikie mpaka tufunge ndoa mke wangu. Wewe ni mwanamke ninayekupenda, siwezi nikakuchezea. Na mimi sio kama wanaume wengine. Yeah.
Okay, tuendelee.
Basi alikuwa tunatoka, tunafanya yani vote vile ambavyo wapenzi wanavyofanya. Nikamwambia sasa mimi nimechoka kukaa kwenye huu uhusiano huu uchumba, nataka tufunge ndoa. Kama tufunge ndoa basi mimi naomba nikatafute mwanaume mwingine kwa sababu ninachoka na kuvumilia sana. Basi akasema sawa, usijali, nipe muda ili nalifanyia kazi. Nikamwambia sasa mimi nakupa muda, sitaki iishe miezi 6. Akasema miezi 6 mbali sana mke wangu, tatizo si ndoa tu unataka. Nikamwambia yes. Basi kweli nikaona baada ya wiki 2 nikaona watu wamekuja kwetu kutoa zile posa nini. Kiukweli bibi yangu alifurahi sana.
Na hapo hamjawahi fanya miaka.
Alivyorudi tuligombana sana kwa ajili nataka tendo la ndoa. Tuligombana. Unajua akafikia stage akasema kama unaona mimi sikufai basi katafutia wanaume ambao unaona wewe watakuwa na kulala wewe kila siku. Mimi nimeshachoka. Siwezi kuendelea tena na wewe.
Yaani mwanaume anasema ameshachoka, wakati wanaume mara nyingi ndio tumekuwa kipaumbele kudai tendo la ndoa, lakini huyo ulivyokuwa unamueleza kwamba alikuwa anadai amechoka,
Yeah, na hajawahi kunidai tendo la ndoa kwa kweli. Yaani hajawahi.
ila wewe ndio ulikuwa unamforce yeye.
Sana nilikuwa namforce na nilikuwa na yani hata saa nyingine kwa mfano ametoka tu hivi naweza nikamtumia message za kimapenzi mapenzi. Saa nyingine hata asijibu, akija tu anibusu, aniambia umeshindaje hivyo basi. Ila sana sana alikuwa anapendaga sana sana kumshika, yani ukimshikashika kwambia mke wangu nishikeshike huku sehemu za matako matako nasikia raha. Nishikeshike huku. Yani ananionyesha sehemu ambazo ninazomshika. Nikimshika kiukweli bibi yangu alifurahi sana.
Na hapo hamjawahi fanya miaka 3 sasa, hamjawahi kufanya kabisa, ni yani mnaishia romance tu.
Yeah, tuje kufanya ile tendo la ndoa kabisa. Yani tunaloishia ni romance tu. Yani tendo la ndoa hapana, hatuje kufanya.
Uchumba uliodumu miaka 3.
Yeah.
Okay.
Na mimi niliona ni mwanaume tofauti sana na wanaume wengine. Nikaona labda ananiheshimu vile. Basi nyumbani wakaanzisha sherehe nini. Uzuri kwetu pia kulikuwa kuna hela na kwao pia kulikuwa kuna hela.
Ndio.
Kwa hiyo harusi ilikuwa ni kubwa.
Ndio.
Harusi ilikuwa inafaana, tulifunga hadi barabara. Basi tukakaa sasa kwenye ndoa, tumeenda honeymoon, lakini bado haniambia tu mke wangu nimechoka, subiri nini, si unajua vile. Sasa nikaa
Yaani kila ukimwambia mfanye alikuwa anasema amechoka, na anasema amechoka kivipi? Labda akasema tu bwana nimechoka.
yaani anakushikashika vile, anakwambia mke wangu nimechoka, au ngoja niende chooni. Akienda chooni anakaa anakaa, basi zile hamu zinakuwa zimefanyaje, zimekata, zimeisha, anarudi.
Zimeisha.
Sasa siku lakini yuko busy sana na chat, lakini ukiona anazo chat nyingi, mume wangu hajawahi kuwa na namba za wanawake wengine, ana namba nyingi za kiume.
Ndio, ndio.
Sasa nikawa najishangaa. Siku akaniambia mke wangu nataka nisafiri. Nikamwambia usafiri uende wapi? Akasema nataka niende wapi? Nani huku nani wa kwa
Waarabu. Dubai.
nataka niende Dubai. Nikamwambia Dubai? Twende basi wote. Akasema hapana mpenzi wangu, wewe kaa uangalie vitu vya hapa nyumbani, sitachukua muda nitarudi.
Ndio.
Basi kweli akaenda.
Na labda chatting zako amesema nyingi zilikuwa za wanaume na sio watoto wa kike. Yaani zote ulivyokuwa unazichungulia labda wanawasiliana mambo gani?
Mimi kwa tunaangalia kwenye majina. Majina naona namba zinaseviwa, hata sauti akiongea kwa mfano akipiga unasikia kabisa ni sauti ya nini? Ya kiume. Kwa nilikuwa sifuatilii wanachoongea ni nini.
Ndio.
Basi nilikuwa na amani, nilikuwa namuamini. Basi akaenda kule. Akarudi. Siku alivyorudi tuligombana sana kwa ajili nataka tendo. Alivyorudi tuligombana sana kwa ajili nataka tendo la ndoa.
Aha.
Tuligombana, tuligombana. Unajua akafikia stage akasema kama unaona mimi sikufai basi katafutia wanaume ambao unaona wewe watakuwa na kulala wewe kila siku. Mimi nimeshachoka. Siwezi kuendelea tena na wewe.
Yaani mwanaume anasema ameshachoka, wakati wanaume mara nyingi ndio tumekuwa kipaumbele kudai tendo la ndoa, lakini huyo ulivyokuwa unamueleza kwamba alikuwa anadai amechoka,
Ya, na hajawahi kunidai tendo la ndoa kwa kweli. Yaani hajawahi.
ila wewe ndio ulikuwa unamforce yeye.
Sana, na nilikuwa namforce na nilikuwa na yani hata saa nyingine kwa mfano ametoka tu hivi naweza nikamtumia message za kimapenzi mapenzi. Saa nyingine hata asijibu, akija tu anibusu aniambie umeshindaje hivyo basi.
Aha.
Ila sana sana alikuwa anapendaga sana sana kumshika, yani ukimshikashika kwambia mke wangu nishikeshike huku sehemu za matako matako nasikia raha. Nishikeshike huku. Yani ananionyesha sehemu ambazo zinazomshika. Nikimshika anasema oh sweet, so sweet yani. Oh hivyo yani si unajua vile.
Ndio.
Lakini sasa nikiangalia hata uume mbona ni kama vile usimami au fanye nini. Siku nikamuuliza mume wangu, au mimi sikuvutii? Mbona hivyo? Yani nilipata shida kweli. Lakini sasa hadi ninajaribu kutoka kwa wanaume wengine, wanaume wengine wanafurahia na mimi kwanza kiwagusa tu tayari wameshafanyaje?
Wako vizuri.
Wameshapata yani hamu, unaona kabisa mtu kashasimama, lakini mume wangu hamna. Kiukweli iliniumiza sana na nililia sana siku hiyo. Basi siku akaniambia mimi nataka nikwambie ukweli. Mimi nimekuoa lakini ninafanya hivi kwa sababu ya kuficha aibu yangu. Mimi ni shoga.
Na sasa labda akwambia hivyo shoga, yaani kwa mara ya kwanza ndo anakuambia mimi ni shoga.
Ndio, akaniambia mimi ni shoga na kuwa na wewe ni kwa sababu ni kuficha aibu yangu tu. Watu wasinichukulie tofauti. Ila mpaka sasa hivi unaweza ukawa na mtu mwingine lakini sio kuonesha watu, ukazaa naye maisha mengine yakaendelea, lakini ukawa na mimi hivi hivi. Nitakufanyia kila kitu unachokitaka wewe. Nyumba nitakujengea, hata mtoto nitamsomesha, kila kitu.
Ndio.
Kwa sababu mimi ushoga yangu sifanyii mazingira ya huku. Ninafanyia mbali sana. Navyokuaga kwenda naenda Dubai, naenda India, ndio huko navyofanyia na wanaume zangu ndio wako humo. Na wakati mwingine nakuwa na wewe pia nikienda chooni, yaani nashindwa kujizuia mpaka niende nikajiweke mavidole vidole ili niweze kukaa sawa. Kwa hiyo naomba unisamehe na usiniache kwa sababu ndoa yetu ni kubwa sana.
Kiukweli niliumia.
Na labda sasa ndugu zake walikuwa wanajua hilo swala, wewe ulivyompeleleza kwamba ndugu alikuwa anajua?
Hapana, ndugu zake walikuwa hawajui. Ila ndugu zake wanasema ni wewe unakaa na mwanaume siku zote hizo hata mtoto hakuna, hamuna kizazi. Sasa hawajui changamoto nilizokuwa nakutana nazo kwenye ndoa yangu. Hawakuwa hawajui. Kwa ndo
Na labda yeye anasema kwamba ameshaachana na wanaume mara kadhaa au haja, yani yeye ameachana na wanawake mara kadhaa kutoka kwa wewe.
hapana, yani hajawahi kuwa na wanawake zaidi ya mimi.
Kwa hiyo yeye alikuwa na yani mwanamke wake wa kwanza ndo alikuwa ni wewe.
Yeah, mwanamke wake wa kwanza alikuwa ni mimi.
Na labda sasa wewe umewahi kumdokeza twende labda alivyokuambia siku hiyo sasa wewe kwamba mimi bwana ni shoga. Sasa wewe labda ulichukua uamuzi gani?
Niliumia hata kama wewe uko pale pale huwezi kuchukua uamuzi, na mpaka sasa hivi nafikiria, natamani Watanzania mnisaidie, mniambie njia gani niifanye ili niweze kumsaidia. Lakini nasikia kwamba mtu akishakuwa hivyo hawezi tena kurudi katika ile hali yake. Sasa sijajua kama ni kweli au anaweza hivyo tu.
Na labda sasa wewe mpaka saizi ndugu zake umewadokeza kuhusu swala hili?
Hajataka nifanye hivyo. Amesema tuact tu kama mke na mume, na ameniruhusu nitafute mwanaume ambaye nitakuwa naye tu kimahusiano aweze kunipatia mimba ili ndugu zake wasiendelee kuongea sana kuhusu sisi.
Kwamba yeye mpaka saizi kakubali tu kwamba bwana uende tu nani utafute mwanaume wa nje uishi naye mzae mtoto na yeye aonekane kama baba.
So niishi na yule mwanaume wa nje, yani nitoke naye tu niweze kupata mtoto, afu yeye ndo nitakuja kwenye ndoa yangu bado ni wemu. Hilo amekubali na halina shida, na ameniahidi kunipatia kila kitu. Kaniahidi hata nyumba atanijengea, na yuko vizuri kifedha, hata kimaisha yuko vizuri.
Ndio.
Ndio maana kanunulia hadi gari.
Ndio.
Yeah.
Lakini sasa umesema toka mwanze hayo mahusiano mnakaa saizi ndoa, mmeingia kwenye ndoa, mmefunga ndoa kabisa. Yeye hajawahi hata yani hata siku moja. Yani mimi hapa naona kama natuongopea na watazamaji hawezi kuamini hili swala.
Huo ndo ukweli, siwezi kuogopea. Hajawahi hata yani kusimamisha uume wake ukaingia kwangu hajawahi. Yani tunaishia tu, yani ananishika shika, yuko radhi anishike hadi nikojoe, na anajua sana kushika sehemu ambazo wanawake ambazo zina hisia na mwanamke anakojoa. Zipo, yani anajua. Lakini kusema yeye ile uume wake uingie kwenye uke wangu hajawahi.
Na sasa kama hivyo anasema na yeye labda wewe ulivyompeleleza akakwambia kwamba ishu yake anaifanyia huko India. Je, lakini huko India kweli akienda huwa anakaa muda gani?
Anaweza akakaa mwezi, hata wiki, hata wiki mbili. Kwa hiyo watu wanajua kwamba ameenda kikazi na akirudi kweli ana mabadiliko, hela inaonekana kila kitu.
Kwa hiyo kumbe akienda huko India au mwenyewe akikuaga huwa anarudi na hela ya kutosha.
Lakini kuna vitu ambavyo kabla yeye mwenyewe hajaniambia, yani ule muonekano tu ulikuwa tofauti tofauti. Alikuwa anapenda sana mimi nikijipaka makeup na yeye ananiambia, hebu na mimi nijipake nione nitakuwaje.
Yaani hilo ni jambo la kushangaza kwamba mwanaume naye alikuwa anahitaji kupaka makeup kama unavyopaka.
Ukimwambia nakwambia mbona wasanii wakubwa wakubwa wanapaka mke wangu? Na mimi nataka nionekane hivyo tu.
Na wewe sasa kwani hukumgundua mapema? Kwa sababu unajua siku zote wanasema wanaume ambaye ana dalili ya kishoga labda mavazi anayovaa anapenda mavazi ya kike nini kuongea, wewe hilo hukuligundua?
Kiukweli mavazi yake huyu mwanaume wangu alikuwa havai mavazi kama ya kike akiwa humu, labda akitoka huko ndo ananionyeshaga picha zake nini na mawigi. Sasa yale mawigi alikuwa ananidanganya nimekuletea wewe mpenzi wangu. Sasa nikamwambia mimi na rasi, unanitaja wigi. Asema nenda ukabane nywele vizuri utazivaa. Kweli.